Ukitaja orodha ya ma DJs wa kike ambao wanafanya poa right now Tanzania, hautaacha kumtaja RDJ Mami kutoka EFM Radio. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya poa sana right now. Basi ndo hivyo, right now anakula mashavu tu. Siku ya jana alikuwa official DJ kwenye show ya Aslay iliyofanyika pale Da Live Mbagala jijini Dar es Salaam. Rick Media tukajisogeza tukapiga na story mbili tatu. Kwanza kabisa tulipenda kufahamu kwake kupata nafasi kama hii kuwa DJ wa Aslay katika usiku wa jana, yeye kwake ameichukuliaje hiyo nafasi?
Ina maana kubwa sana kwa sababu ma DJ tuko wengi, lakini kati ya wale ma DJ wengi Aslay ameona hapana, kwenye show yangu lazima Mami awepo. Kwa hiyo it means a lot to me actually.
Je, kuna ukaribu wote kati yake na Aslay au management ya Aslay kiasi cha kwamba imemfanya yeye awe rahisi kupata shavu hilo?
Hapana. Sijui mwenyewe ameona nini, lakini mimi ninachoweza kusema sababu I'm the best. Ukizungumzia top 3 ya ma DJ wakali Bongo, huwezi kuacha kumtaja DJ Mami.
Okay, mafanikio ni hatua, si kitoto. Je, imemchukua muda gani kuwa hapo alipo leo?
Huu mwaka wa 3 sasa.
Kumekuwa na uhaba ma DJs wa kike Tanzania. RDJ Mami, unadhani ni kwa nini haswa swala hilo limejitokeza?
Kuto kujiamini, watoto kike sisi tuna tendency ya kuto kujiamini. Uoga. Hiyo ndo sababu kubwa, lakini ukisema waamue kwamba wajiamini, waamini katika kile kitu wanakifanya, kila kitu kinawezekana.
Hivi DJ Mami, ulishawahi kuwa na ukaribu na LAVALAVA?
No comment about that.
Na hizi skendo za mapenzi kati yenu zimetoka wapi sasa?
Kwani LAVALAVA sio mwanaume jamani? Mwanaume kama wanaume wengine. Kwa hiyo kama ikitokea au kama ni kweli labda mimi natoka naye, it's okay, kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwa hiyo mimi sidhani kama hilo lina tatizo.
Juzi kati RDJ Mami ulisikika ukisema kwamba wewe ndiye female DJ ambaye umesoma zaidi. Vipi wengine, hii kauli hauoni kwamba inaweza kuletea uhasama?
Hapana, inategemea wenyewe wanaichukuliaje hii kauli, lakini mimi siongei kwa ubaya, naongea kwa ajili ya kuwa inspire watoto wengine wa kike ambao wako huko mtaani au wako mashuleni wanasoma. Ndio maana tunataka tuwabadilishe watu mitazamo yao. Waache tu kufikiria kwamba DJ ni kazi ya watu ambao wameshindwa maisha. Hapana, lazima wajue kwamba hata watu ambao tumesoma, yani DJ ni kazi kama kazi zingine. Ndio maana mimi kusema kwamba mimi nina elimu yangu ya chuo kikuu lakini bado ni DJ. Kwa hiyo watu wasidharau kazi ya DJ kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Haya bana, tumesha kuelewa RDJ Mami, lakini pia tungependa kufahamu RDJ Mami, wewe kwa upande wako hapa Tanzania ni female DJ gani ambaye unamkubali zaidi, ambaye unahisi kwamba ana level kubwa zaidi kuliko wewe?
Hayupo Tanzania ukiongelea DJ wa kike ni DJ Mami.
Hili la mwisho kwetu kutaka kufahamu kutoka kwako RDJ Mami, hauna plani yoyote ya kuwa official DJ wa msanii kama vile ambavyo alivyo DJ Zeli wa Mbosso na wengine?
Hapana, sijafikiria. Mimi nafanya kazi na wasanii wote, lakini mwisho wa siku identity yangu mimi nabakia kwamba mimi ni RDJ Mami kutoka EFM Radio. Mimi ni radio DJ. Sio DJ wa msanii yoyote.
Hivyo ndio jinsi ambavyo tumepiga story na RDJ Mami usiku wa jana, siku ya Pasaka ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2019 pale Dar Live Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo msanii wa muziki Bongo Flava Aslay alikuwa anapiga show pale, lakini Aslay alikuwa amesindikizwa na wasanii wengine kama Jay Melody na wasanii wengine ambao walikuwa wamejitokeza usiku wa jana. You can drop your comment hapo kutokana na interview hii, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.